Nadhani nafikiri upande wangu huku kwa shekhe wangu hapa, msahau mara kwa mara jina lake, Sheikh Omar nafikiri, Sheikh Hussein, samahani kwa hilo. Amesema kwamba wao wataanza kuuliza. Kwa hivyo mpaka dakika hii tunawapa wao waweze kuuliza maswali, alafu majibu yake yatapatikana katika upande wa mwenyekiti wangu mwenza kule yani. Kwa hiyo inshallah dakika zetu nafikiri ni zile zile tu za kama tulivyokuwa nazo mara ya kwanza, kwamba mtu akiuliza swali basi ana dakika 2 za kujibu swali lile alilokuwa ameulizwa. Kwa hiyo inshallah Sheikh wangu Sheikh Hussein na Sheikh Kashim kuweni tayari kwa ajili ya hayo maswali. Karibuni muulize maswali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni muda nimepewa kuuliza maswali, mimi swali langu la kwanza kabisa litamwelekea Sheikh Kazuba bil khusus na kwa wenzake wote bil umum, kuhusiana na hadithi aliyoitoa nadhani katika kitabu Fathul Bari sharhi ya Sahih al-Bukhari juzuu ya pili hadithi nambari 949. Shekhe ameitumia hadithi hii kwamba ni ushahidi wa jambo ambalo tunatofautiana nalo, ni kwamba inafaa kwa mwanamume kupiga dufu. Sasa akaitumia hadithi hii. Sasa swali linakuja, na ninaomba chairman mlisimamie swali hili na kitabu hicho kiletwe hapo isomwe, ionyeshe ni wapi mwanamke kapiga dufu, yani mwanamume kapiga dufu ni wapi. Sisi tunafahamu kwamba kuna hadithi hii na kuna hadithi nyingine ya Jaria zinazoonyesha kwamba aliyepiga dufu ni binti mjakazi wa kike, mtumwa wa kike ambaye hajafikia baligh, ndiye alikuwa akipiga dufu. Sisi tunasema yafaa kwa mwanamke awe mtumwa au muungwana kupiga dufu. Sasa tunataka katika hadithi hii ushahidi wa kwamba aliyepiga dufu ni mwanamume moja, yani kwa maana kwamba hicho ni kipengele cha kwanza katika hadithi hii, si maswali mawili. Alafu pia vile vile kauli aliposema inna likulli qaumin ida, kwamba kila watu wana idi yao, wa hadha iduna, na kwamba hii ndiyo idi yetu. Ushahidi wa kwamba yafaa kwa maneno haya mwanamume kupiga dufu umeutoa wapi? Mathalan, je, kuna mwana wa chuoni yoyote aliyetoa maelezo kama hayo yako, au maelezo haya yatoka kwenye mfuko wako, yani kwenye akili yako mwenyewe, yani umechagua hivyo? Na tunaomba majibu yetu yajibiwe kwa data, kwa maana tuonyeshwe ni mahali gani mwana wa chuoni fulani kasema kadha kadha, na kitabu kiwekwe pale tusome. Kwa hiyo hilo ndio swali langu na ninaomba lilindwe lijibiwe. Barakallahu fikum.
Naam, kwa upande wangu bila shaka itakuwa ni kila swali linachukua dakika 2. Kila swali au kila suala linachukua jawabu la dakika 2. Kwa hiyo mna dakika za kujibu maswali haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadha sualu kama ishurbi. Hadithi mimi nilijua labda pengine hadithi hiyo itabofishwa tena, lakini walillahi alhamd hadithi imekubaliwa, lakini tunatakiwa tutoe ushahidi kwamba wapi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi hiyo mahala gani imekuwa mwanamume ameruhusiwa kupiga dufu. Toba, swali zuri sana. Jambo linaweza likawa ni tarku, na tarku ni adamu dalil, na adamu dalil laisa bidalil. Jambo likiwa hakuna nasu saraha, Ya uharamu, kwa sababu wao pia hawana nasu saraha kwamba Mtume anaharamisha wanamume wasipige dufu, kwa sababu katika kanuni za kiusuli unapoharamisha jambo kuna alfadhi zinazoonyesha kwamba hilo jambo ima litakuwa ni haramu kwa alfadhi hizi. Sasa ndani ya hadithi alfadhi hizo haziko. Ndani ya hadithi hakuna mahala ambapo paonyesha kwamba sasa hapa wanamume wameziwiliwa kupiga dufu. Kwa hiyo tunasema hili jambo ni tarku, na tarku ni adamu dalili, na adamu dalili laisa bidalili. Labda nitasaidia katika jambo moja. Waislamu, jambo likiwa limeharamishwa, bahati mbaya wenzetu kama kitu chochote yeye akiona kwamba Mtume hakufanya, basi kwake imekuwa haramu moja kwa moja bila kuwa na alfadhi za taharimi wala ni yeye asema Mtume hakufanya basi haramu. Kwa hiyo pia kwa maana hiyo ndio maana watu wa usuli fiqh wakaweka kanuni maalumu zinazozingatiwa wakati wa sheria. Ima waliharamisha jambo basi pana kanuni zake. Moja katika kawaidu hizo, wa hadhihi qaidatu fil usuli wa adilatiha hiya, hizi ndio kawaidi, yani kanuni za kiusuli ambapo mtu akitaka kuharamisha jambo, ima amesoma aya, amesoma hadithi, sasa anataka kuambia watu ni haramu, aangalie kanuni hizi za kiusuli fiqhi. Sasa zile kanuni ndizo zitakazompa nafasi ya kusema jambo hili ni haramu, jambo hili ni mubaha, jambo hili ni jaiz. Zile kanuni, kama kanuni zitakuwa hazipo, basi hili jambo litakuwa kama hakuna nasu saraha, litakuwa ni tarku. Kanuni ya kwanza, anna alladhi yadullu ala tahrimi thalatha ashya. Kwanza ni nahyu. Katika hadithi iko hapa hakuna nahyu yoyote.
Shekhe, samahani, nafikiri dakika mbili zile zimekwisha, ila napenda kuwaeka wazi tena, kuwaeleza tena nyinyi wahadhiri. Mimi nafikiri nyinyi ambao mko mbele hapo, ambao ni wahadhiri, nyote ni wasomi wa hakika, sio eh? Sasa nafikiri tusing'ang'ane zaidi katika kitu ambacho pengine umezungumzwa msemo na msemo uko wazi na unajitosheleza hapo ulipo, si kama tunang'ang'ana katika vitu ambavyo pengine havitatupotezea muda mrefu. Mimi nafikiri kama msemo uko wazi, basi watu waangalie kama vile wataalamu wa masala kama haya. Kwa hiyo nasema muda wako shekhe wangu umekwisha. Nafikiri swali tu,
Kwa taarifa naomba. Mfano labda mimi nimeuliza swali nikaona kwamba sikujibiwa swali kama hili ambalo nimelitoa sasa hivi. Je, mimi nashauriwa nifanye nini mathalan? Yaani baada ya kama Sheikh ametoa maelezo mengine mambo ya tarki ambayo pia tuna jawabu zake. Sasa sijui mathalan kama sikujibiwa, yani mimi nafanyaje?
Yani kama hujaridhika ndo maana yake, yani hujaridhika na jibu lake, sio?
Yani jawabu limekwepa mathalan akajibu vingine.
Ndio maana tumeweka nafasi ya maswali matatu.
Kwa hiyo nitakanya nirudie lile lile.
Umeona? Kwa hiyo wewe unapokuwa umeuliza yule ajibu. Kama utakuwa hukuridhika na jibu lake, pengine usome swali tena vizuri ili aweze kufanyaje, aweze kuelewa, aweze kukujibu vile ambavyo unavyotaka wewe.
Ndio litahesabika swali la pili au ni ile moja?
Sasa labda niulize mimi hilo swali.
Ndio nasema hivi, nikiuliza hivi itakuwa itahesabika swali la pili au ndio ile ile moja?
Ukiuliza halitakuwa hatutaliita la pili. Umeona? Itakuwa hilo kwa sababu si halijaeleweka. Kwa haliwezi kuwa la pili, lile linaitwa moja tu lile lile, ila natakiwa likae vizuri.
Asante, mimi nilikuwa nataka kufafanua. Asante. Jazakallahu khair.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi tu kuhusiana na kutaamali na haya maswali na majibu. Sasa mimi kwa mtazamo yangu, kama nitakuwa nimeruhusiwa, kama sijaruhusiwa na khiari.
Endelea na kusikiza. Nachunga muda.
Mimi nasema hivi, katika hadithi aliyotoa shekhe pale katika Sahih Bukhari anaonyesha kwamba katika hadithi hii kuna ushahidi wa mwanamume kupiga dufu. Sasa ushahidi huo haupo katika hadithi, na kama upo hebu autoe auweke pale kwamba ni mwanamume afaa kupiga dufu. Alafu nikasema tena hili suala la kuwa Inna likulli qaumin ida, kwamba ni ikiwa kwamba kila watu wana idi yao na hii ndio idi yetu. Suala hili ndio uhalali wa mwanamume kupiga dufu. Yeye akajibu masala ya tarku, na hali ya kuwa tunajua tarku ni tafsiri, si kama anavyosema yeye, na kama anao ushahidi kwamba adamu dalili laysa bidalil alete pale. Mimi nina ushahidi wa suala la adhana, Mtume kaacha adhana na iqama katika swala ya Eid, na tunasema at-tarku huwa sunna wal fi'lu bid'ah.
Sasa Sheikh Kasim, kwa Sheikh Kasim, mimi napenda kufahamisha kwamba wewe ni msomi. Sawa? Na yakizungumzwa maneno mimi naomba hebu yasikize kwa makini zaidi. Sawa sawa? Mimi nafikiri ilikuwa wala hakuna shida tena, kuna nini, kwa sababu maneno nafikiri yalikuwa yako wazi. Sawa? Ila sasa labda mimi nirudie vile ulivyouliza yani. Maana mimi nimenakili hapa. Hajamaliza yule.
Sijajibu swali, muda umekwisha.
Hajajibu swali. Sasa ndo namweka ndo nauliza tena. Maana shekhe pia ameuliza tofauti na alivyouliza mara ya kwanza. Mimi ni mwenyekiti jamani.
Hapana, sijauliza tofauti mara kwanza, ni vile vile.
Munielewe, mimi ni mwenyekiti. Sawa? Sawa? Mimi ni mwenyekiti. Sasa nasoma vile ambavyo shekhe alivyokuwa amefanyaje? Ameuliza mara ya kwanza.
Inawezekana umeteleza kwenye kuandika.
Basi ngoja nisome ili nione nimeteleza au sikuteleza.
Haya,
Nikitumia nafasi hii kama mwenyekiti yani.
sawa sawa.
Sawa? Wewe lengo lako si ujibiwe vizuri. Ngoja basi nisome sasa.
Haya, isome.
Jamani. Swali lilikuwa hivi: wapi mwanamume kapiga dufu kwanza? Halafu je, kuna mwana wa chuoni gani kasema kuwa mwanamume kapiga dufu? Pia alikuwa hivi.
Lakini nimeainisha kwenye hadithi hii kwamba hadithi hii ikaitolea ushahidi hadithi hii
Umeoanisha katika hiyo hadithi ndio.
kwamba ajibu katika hadithi hii.
Lakini maswali yalikuwa hivyo.
Alafu na kitabu kiletwe pale tukisome, si baada ya kuingia katika maneno mengine mitaani.
Sheikh Kazuba, kuna hiyo kwa tunaomba uweze kuendelea kumridhisha Sheikh Kasim, maana hajaridhika na majibu yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sikuridhisha.
Mimi nina imani nazungumza na mtu aliyokwenda shule, na bila shaka atakuwa ananielewa, na kama hanielewi basi pengine hapendi tu kunielewa, kwa sababu Uislamu una sheria. Ndani ya hadithi hii sisi tumezungumza, yeye amesema ushahidi uko wapi wa mwanamume? Tunamwambia hivi, inna likulli qaumin idan. Zingatia maneno, inna likulli qaumin idan wa hadha iduna, wa hadha iduna. Nini? Kwa sababu hapa kila watu wanayo furaha yao. Mtume kaingia, manake watu hapa ni kaumu tayari. Ushafahamu? Na hii ni furaha yetu. Haikuja hadithi na hii ni furaha yao wanawake. Hii ni furaha yetu. Mtume yupo hapo, Abubakari yupo hapo. Sasa yeye atusaidie kwamba jambo ambalo si halali kwa wanamume, Mtume aweza kuchanganyika akae mahala ambapo wapiga dufu hao wanawake, na wakati ni haramu yeye mwanamume. Kwa hiyo neno hii wa hadha iduna ni masdarul ni masdarul mudafu ambayo yufidu al-umuma. Tayari Mtume, Abu Bakri wote wameingia pale. Ushafahamu? Ndio pale nilikuwa najaribu kueleza kwamba yeye amekwenda shule. Asifanye kama hajaenda shule. Jambo likiharamishwa lina adilati za taharimi, ndio nilikuwa naanza kuzisoma pale. Na hapa tukisema tusome vitabu mwana wa chuoni gani? Jana mlikuwa mwaka tatu sisome vitabu vya wanawachuoni wetu. Leo tukisoma mtavikubali? Sasa tusisome wana wa chuoni, tusome sheria tu, kwamba wewe pia huna hadithi ya uharamu wa kupiga dufu wanawake, wanamume. Huna hadithi ya uharamu wa kupiga dufu wanamume, ni jitihada. Sawa? Mimi nasu ya hadithi ninayotumia yaonyesha pia wanawake ndio wanaopiga dufu, lakini hakuna kauli ya kuharamisha mwanamume. Hakuna kauli ya kuharamisha mwanamume. Sasa tunasema hivi, jambo likiwa ni tarku linafanywaje? Katika kanuni za kiusuli linafanywaje? Kwa hiyo ndio tunasema kwa hadithi hii Ni ushahidi wetu kwamba mwanamume naye aruhusiwa kupiga dufu ikiwa wanawake wapiga dufu mahala ambapo yuko Mtume na kaingia Abubakar, na kama jambo lile lilikuwa ni haramu kwa wanamume, atuletee nasu sasa ya taharimi katika hizi tatu ambazo mimi ndio nilikuwa ninazisoma hapa sasa hivi. Kuna mambo matatu, mtu akitaka kuharamisha jambo basi apitie mambo hayo kiusuli. Sasa yeye atayataja, alafu atuambie katika hiyo hadithi yapo. Wassalamu alaikum.
Akhi, pia kuna swali la pili.
Bismillah.
Swali la pili ni kwamba
Hilo hilo. Swali moja tu, sisi la pili.
mimi nakumbuka kwamba utaniambia swali moja. Kuna swali la pili kama ninavyokumbuka, nimeandika kwamba ile sharhe ya maneno yale yanayozungumza ni ya, yani yeye kayatoa wapi? Ukasema kwamba kitabu kinaitwa hapo kisome, ninavyokumbuka ile sherehe yake ya mfukoni, kwa namna ulivyouliza wewe, ni sherehe yake ya mfukoni au mwanachuoni kazungumza vile?
Tutampa,
Iletwe hapo.
atapewa, tutampa mwenyekiti ataangalia
Nafikiri sasa ni upande wa swali kutoka kule nafikiri.
Naam.
Sawa.
nini
Pateni kitabu Sheikh, sasa samahani kwa taarifa, naomba kitu kione cha kitabu kwanza, chukua kisoma maelezo yake.
Sheikh Kazuba, kitabu kitaletwa kifanya. Kitabu kiletwa kutoka huko, hatusimamishi mjadala, watu wanakiangalia na nyinyi kwa utaratibu tunaenda nao vile vile nafikiri.
Sawa. Sasa.
Hatuwezi kubadilisha taratibu. Sawa sawa. Sasa tunaomba swali litoke huko lielekezwe katika meza ile. Kuna kile kitabu kama kipo tutakiomba kiweze kuja vile vile.
kitapelekwa. Wewe nenda kwanza.
Haya.
Ala, si kitabu hichi hapa mwenyekiti Maana naona watu kama wana hofu sana.
Swali hajajibiwa.
Haya kitabu hichi hapa.
Tuletewe tusome, lete tusome.
Msitoe hizi kalamu.
Tuletewe tusome maelezo aliyotoa.
Tunaomba muulize hilo swali.
Swali kwanza tuulize maswali.
Kitabu kikifanyiwa kazi, nyinyi mnauliza swali. Ndio utaratibu tuliokuwa nao tangu mara ya kwanza. Tusiharibu utaratibu. Sawa sawa.
Mwenyekiti, kwa taarifa kidogo. Kwa taarifa. Haya maswali tunauliza tunakwenda, lakini tukifika mwisho swali langu la jana, dini ni nini? Swali langu la jana. Tukifika mwisho tukishamaliza mambo yote, kwa jana niliuliza swali kaonekana, lakini tukifika mwisho mambo yote yamekwisha.
Sawa. Sawa, hilo weka akiba.
Ndio hivyo ninazungumza.
Weka akiba.
Kweli sisahau.
Mwenyekiti, kwa taarifa, katika maswali matatu mpe moja liwe hilo.
Amesema mwisho.
Atauliza. Haya, tunaomba swali huko kutoka kwenda kule.
Sio swali kwanza. Kuna mwenyekiti, kuna taarifa hapa, samahani, kuna taarifa.
Ngoja
Kabla ya swali kuna taarifa.
nieleze kitu.
Kuna taarifa kabla.
Ngoja nieleze kitu.
Naam.
Mnajua mhadhara nitausimamisha sasa hivi, watu waende zao.
Naam.
Na mwajua kama ninao uwezo huo.
Tunajua.
Mwafahamu Sheikh Kasim kwa uwezo huo ninao.
Bila shaka.
Basi mkifanya mna mchezo kwa kweli, nabidi nitumie lugha hiyo sasa. Nitausimamisha sasa hivi watu waende zao. Lazima tuwe na nidhamu. Ninyi ni wasomi bwana. Sababu mnaenda nje ya maadili sasa. Uliza swali huko Sheikh.
Mimi na kabla ya swali mwenyekiti, samahani kidogo. Samahani na kitu muhimu sana. Yaani maana yake
Tamka basi kwa taarifa.
taarifa, naam, kwa taarifa tu.
Aha.
Ombi langu ni kitu kimoja. Ili swala la vitabu mimi nalikubali sana. Lakini ikiwa vitabu katika uwanja wa dalili za hizi zinazozitumia. Lakini kwa mfano unatoa njia za hukumu za kisheria, mfano unanukuu vitu vya kiusulu fiqh. Kuna masala ya kanuni, kuna masala ya ufafanuzi wa kanuni. Kuna vitu ambavyo ukitaka mpaka kitabu kiwepo, sasa utakuwa mwanachuoni gani? Kwa sababu ibara ipo, wewe unatumia ibara kutafsiri dalili ya hadithi, sijui kama unatumia maneno ya shekhe gani, kaangalia kitabu gani. Hapo mimi nakubali vitabu vije, lakini unatumia fani mfano. Sasa kama atapinga ile fani uliyoitumia, kwa mfano umetumia qawaidu fiqhia, alafu ukaifanyia sharhi, yeye hakukubali, hilo ni swala lingine. Lakini kama mtu anaamua tu kwa sababu tu anaona sehemu kutokea, bwana kitabu nataka pale. Sasa wakati mwingine tutakufanya kama mchezo, kwa sababu utakuwa ni uhuni. Mimi yeye akitoa kanuni, tukiona sio tutatofautiana, hapo tunaweza tukahitaji vitabu kama tutakuwa sisi hatujakubali namna anavyotoa hukumu. Lakini kama tumetoa njia za kisheria, hizi ni fani. Sasa fani nazo uje na vitabu vya usul fiqh, uje na musalah al hadithi, vitabu vya nahwu,
Sawa.
Mwenyekiti, kwa taarifa.
vinahitajika nini katika mnakasha?
Nimekueleza ila sahihisha neno uhuni.
Naam.
Sahihisha, sema nimekosea.
Mwenyekiti, kwa taarifa.
Nimekosea.
Haya.
Mwenyekiti, kwa taarifa. Nadhani ilikuwa ni nafasi za maswali. Sasa Sheikh ametoa maelezo, lakini maelezo haya yakandamiza huku kwetu na sisi tuna majibu yake, nataka tuseme kidogo, na naomba nipewe ruhusa hiyo.
Nasema hivi, sisi tunachokitaka sisi si hiyo kaida kwamba leteni kitabu, bali wakati mwingine unaweza ukaitoa kaida isiyo sawa sawa. Kwa hiyo watakikana ili uitetee waithibitisha kwamba ni sawa kwa kitabu kadhaa, na ndio maana sisi tukaja na vitabu kama hivi, hata vya usuli tumekuja navyo, Sharhul Qawaid wal Usul, kadhalika vitabu vingine vya usul fiqh, wathibitisha tuliyoyasema. Hii ndio sawa sawa. Ama tulikuwa tunataka sharhi ya maelezo ya Ibn Hajar mathalan, au mwana wa chuoni mwingine alipoisherehesha hadithi kama anavyosema Sheikh Kazuba, tunaona kwamba yeye apingana na Ibn Hajar katika maelezo yake. Ndio maana tukamwambia hivi, asome hayo maelezo kayatoa wapi, na vile vile kitabu kipelekwe pale. Sasa yeye kang'ang'ania maneno kwamba kuna kawaidi, kuna hivi, hatujakataa, lakini kaida unayotoa ni sawa sawa au si mahala pake, ina maneno ndani yake. Kwa hiyo mimi naona huo ndio msingi sawa sawa. Nikisema si sawa, wathibitisha kwa vitabu ulivyo navyo. Alafu wasema hawa jana wamekataa maneno ya wanawachuoni. Si kweli, hatujakataa maneno ya wanawachuoni, bali kitu hicho kiko wazi. Tunataka kuvuruga labda akili za watu waelewe tofauti.
Nafikiri Sheikh Kasim imeeleweka.
Ni hivyo tu.
Sheikh Kasim nafikiri imeeleweka. Fani pia zinaruhusiwa katika mjadala huu. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Fani ndiyo msingi, ndio muhimili mkuu. Bila fani huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo fani zinahitajika. Uliza swali Sheikh kule.
Mimi swali langu mwenyekiti lina A, B, C, D na E mpaka nimesahau kidogo. Lakini swali langu la kwanza, Alhabibi katika hadithi ambaye yeye anataka apate kauli ndani ya hadithi inayosema ni halali kwa wanaume pia, ndio jitihada yake katika swali alilolijenga. Lakini pia upande wa pili hajaonyesha yeye hadithi iwe hiyo au iwe nyingine ambayo imetamka wazi pia ni haramu kwa wanaume, bali yeye ametumia kiasi kama alivyosema na amenukuu mashekhe kwa jitihada. Sasa kuna shekhe kamnukuu ambaye ameharamisha dufu kwa wanaume kwa kiasi cha hadithi iliyoelezea kujishabihisha na wanawake. Sasa nataka nijue vitu viwili. Kiasi aliyotumia ni kiasi ya aina gani kwa mnasaba wa ilmu ya usulul fiqh? Atuainishie, atuwekee zile la alaka, atuwekee vile vipimo usulul fiqh kisheria, ili utumie kutoa hukumu kwa njia ya kiasi. Kuna njia ngapi, na hiyo njia aliyotumia shekhe na dalili zake na huo mnasaba la alaka baina furu'i wa usuli katika hapo, katika hicho kipengele cha kuainisha hii hadithi itaharamisha mpaka mwanamme kupiga dufu shekhe wake. Moja. Pili, atusaidie vile vile akwali za maulama. Hiyo kiasi aliyotumia huyo shekhe ni muttafaqun alayhi au mukhtalafun fihi, atupe adilla kwamba wanachuoni wote wa elimu ya sheria kwa hadithi hiyo wamekubaliana au, na atupe dalili na vitabu na sisi tuko tayari kuvisikiliza, au yeye shekhe wake au mashekhe wawili tu akida yake walioamua kutumia kulazimisha hiyo hadithi kuingiza kwenye kiasi namna ya kutoa hukumu katika hilo. Ndio. Swali C, hadithi dhaifu anazielewa vipi kwa mujibu wa ilmu mustalahul hadithi? Maana yake hazifai kabisa, na udhaifu wa daraja ngapi? Yani hadithi dhaifu zina daraja ngapi kufikia mpaka daraja ya chini kabisa? Hadithi alizozitoa yeye ambazo ni dhaifu, pamoja na kwamba hakuna aksi yake, yani hadithi inaipingana katika mada mbalimbali huko, sitaki kurudia mada gani, lakini tunataka tuelewe tu hapa, maana kuna mada mbalimbali zilizotokea hapa. Hadithi zimedhoofishwa, hatujapata hadithi inayosema hivi. Sikusudi kurudia mada, lakini ipo katika elimu ya hadithi ili watu wapate kujua. Hadithi dhaifu zimeshafika mpaka 3 4, na zinafanana katika, zimekuja katika njia tofauti, lakini hukumu zinafanana. Hadithi hizi kisheria zinafanyishwa kazi, hazifanyishi kazi, na kama zinafanyishwa kazi katika jambo gani? Swali C. D. Inatosha mwenyekiti. Naomba unilinde na nijibiwe kitaalamu, na kila swali litakalojibiwa dalili tuletewe ili niwe tayari kukubali inshallah.
Sheikh Kasim, maswali hayo, kwa sababu maswali haya yamekuwa ni matatu, ni swali moja lakini lina sehemu A, B na C.
Swali moja hilo, A, B na C.
Kwa hiyo tunakupa muda, hatukupi dakika mbili, tunakupa dakika.
Yaani sawa sawa. Tugani sawa sawa bisawia mpaka muombe wale. Waombeni basi.
Tuombe.
Bwana, tunataka tumuongezee dakika ili nataka ziwe 4 badala ya 2.
Ngapi mnataka kumuongezea? Mpeni 5, moja tunampa sisi.
Hapana, tunasema Sheikh Kasim jibu maswali swali hilo ambalo lina sehemu hiyo A, B mpaka C kwa muda wa dakika 4. Kama haijaeleweka basi nirudie hayo maswali.
Mimi nitakuomba kabla sijajibu usome swali moja baada ya jingine.
Amesema kwamba swali la kwanza, maana sikunukuu maneno yote, nimechukua zile pointi tu. Kwa kuwa ni msomi basi utaelewa nafikiri. Sawa? Umetumia kiasi gani? Yani katika kauli hizo za katika kauli za ulizungumza mambo ya ulama, maana ni hadithi ulizozungumza, sasa ukazungumza maneno ya ulama, sasa ni hicho kiasi ni kiasi kipi ambacho ulichukua umekitumia? Nafikiri swali la kwanza.
Labda Sheikh nikuulize kabla mimi sijamjibu, kiutaalamu kwani kuna kiasi gani? Kwa sababu sisi tunafahamu dalili za kisheria ni kitabu, sunna, ijmaa na qiyas. Sasa akisema ni kiasi gani, kiasi sahihi,
Basi nafikiri ni
jawabu ndio hilo. Sasa labda umuulize kwa upambanuzi ni kiasi gani. Alqiyasu sawa sawa, kuna alqiyasu fasidu li'tibar na kuna kiasi ambayo ni sahihu li'tibari. Hii ni sahihu li'tibari,
mimi nafikiri sasa alipouliza maana ya kiasi, nafikiri ungejibu kama hivyo sasa. Ona jibu lishapatikana. Sasa ukisema ni kiasi sahihi tu, nafikiri hapana Sheikh Kasim, hebu twende kwa utaratibu mzuri.
na hilo kwa kuzingatia muda.
Basi jibu kama ulivyoulizwa.
Naam.
Tayib, nadhani katika maelezo ambayo nimekuwa nimeyasoma, katika maelezo niliyoyasoma, kwanza nataka nisikike, kwa sababu inaonekana kwamba ndugu zangu hawadhibiti zile pointi ambazo mimi nazitoa. Na waomba wao wadhibiti, na kwamba kauli niliyoitoa ni kauli ya Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari. Yeye ndiye aliyetoa maelezo akasema, wal ahadithu alqawiyatu fiha alidhnu fi dhalika linnisa fala yaltahiqu bihinna arrijal liumumi nahi. Maelezo au hadithi zilizokuwa na nguvu ambazo ndani yake kuna idhini ya kuruhusiwa wanawake kupiga dufu, hukumu hizo haziwahusu wanawake ya wanaume kwa sababu ya umumi au kuenea makatazo ya kujifananiza mwanamume na mwanamke. Kadhalika nikasoma maelezo ya Ibn Hajar al-Haytami kwamba mwanamume kupiga dufu ni kujifananiza na mwanamke. Haya ni maneno ya nani jamani? Ngoja kwanza, maneno ya nani? Nani? Ibn Hajar al-Haytami. Na maneno ya nani? Ibn Hajar al-Asqalani. Sisi jana tumezungumza na leo kadhalika kwamba hoja zinazotumika hapa ni Qur'ani na Sunna na maneno ya wanawavyoni kama sijasahau, na masahaba na wengineo. Haya ni maneno ya wanawavyoni. Sasa tukija katika fani mathalan tuelezane kwamba je, kiasi hiyo kiasi gani, na hii muda utakwenda na wala hawatoweza kupata jawabu katika njia hiyo kirahisi vile wanavyotaka wao. Tunasema hivi, kiasi kilichotumika hapo ni kiasi ambacho ni sahihu li'tibari, kumfananisha mwanamume na mwanamke katika mambo au mushabaha katika jambo hili ambalo ni hasi kwa mwanamke, ndiyo illa iliyosababisha ikatazwa kwa mwanamume kufanya nini? Kupiga dufu, kwa sababu ndani kuna mushabaha. Na haya ameeleza nani? Ibn Hajar al-Makki. Niulize swali jingine.
Nafikiri swali lingine lilikuwa kama ifuatavyo kwamba unazielewa vipi?
Hebu niangalilie kitabu Mwadhakara Usul Fiqh.
Nafikiri mwe makini nikiuliza maswali yenu, kama kuna sehemu mmekosea msahihishe wenyewe yani. Sawa? Unazielewa vipi hadithi dhaifu? Yaani zina daraja ngapi?
Mimi nadhani
Samahani. Mwenyekiti nusu. Naweka vizuri hapo.
naomba tadribu rawi.
Weka vizuri, ndio maana nikasema
Sio zina nilichouliza kwamba hadithi dhaifu kwanza hukumu yake zinapokuwa nyingi, lakini katika hukumu ya jambo moja, je, zinatumika hazitumiki, na zinatumika katika lipi? Hilo ndio lilikuwa swali langu la msingi, na tunataka dalili yatuwekee pale.
Nafikiri nitanguliza kusema kwamba Sheikh Kasim yote ni wasomi, maswali yakiulizwa yanaeleweka kwa haraka zaidi. Tuzingatie hayo. Sheikh Kasim, tunaomba ujibu hilo.
Sawa sawa.
Mimi nataka jawabu langu, nataka nijibu aliyozungumza Al-Hafidh yani As-Suyuti katika kitabu chake. Kwa hiyo naomba Tadribu Rawi. Kwa hiyo naomba nipewe muda wa kuyasoma ya maneno. Nitaelekeza, ndio natafuta sasa. Kuna maneno nilikuwa nimeyasoma sasa hivi hapa. 125. Tayib. Namjibu shekhe, najua kwamba yeye kitabu anacho na anafahamu, lakini pengine labda kwa faida ya wasikilizaji nasoma maneno kama ifuatavyo anavyozungumza katika ukurasa wa 126 kitabu changu Maktaba Al-Maktabatu Tawqifiyya. Chapa yake ni Al-Maktabatu Tawqifiyya, juzu ya kwanza, ukurasa wa 126. Anasema athalithu idha ruwiya alhadithu min wujuhin dha'ifatin. Kwanza masala ya wakati hadithi zikiwa nyingi, je, zinaweza kufikia daraja ya hasan? Naanza na hilo kwanza. Hadithi ikiwa imepokelewa kwa njia nyingi zilizo dhaifu, la yalzam an yahsula min majmu'iha husnun, hapa lazimu kupatikana kwa mkusanyiko wake uhasan. Bal ma kana dha'fuhu li dha'fi hifdhi rawihi as-saduq al-amin, bali ile ambayo hadithi ambayo udhaifu wake umepatikana kwa sababu ya udhaifu wa hifdhi ya mpokezi wake aliyemkweli muaminifu, zala bimajiihi, itakuja itaondoka kwa kuja kwake hadithi hiyo, min wajhin akhara, kwa njia nyingine, wasara hasana, na inakuwa ni hasan. Wakadha idha kana dha'fuha liirsalin, kadhalika udhaifu wake utakapokuwa ni kwa sababu ya irsal, inqitaa katika baina ya tabi'i na Mtume sallallahu alayhi wasallam kukatika, zala bimajiihi min wajhin akhar, irsali hiyo itaondoka kwa kuja kwake kwa njia nyingine. Wa amma adh-dha'fu lifisqi rawi fala yu'athiru fihi muwafaqatu ghairihi, ama udhaifu unaopatikana kwa sababu ya ufasiki wa rawi hautoathiri kuwafikiana na mwinginewe, hata kama atafikiana na mwingine hadithi yake itabaki vile vile kuwa ni dhaifu, hata sije njia mia. Asema, narudia tena, fala yuathiru fihi, haitoathiri ndani yake muwafaqatu ghairihi fihi muwafaqatu ghairihi, kuwafiki mwinginewe. Ukifungua ukurasa ambao unafuatia hadithi dhaifu ni ipi? Asema wa huwa ma lam yajma sifata sahihi au alhusni, nayo ni ile ambayo haikukusanya sifa ya usahihi wala sifa ya uhasan. Maswali nimemaliza, maana naona kama nimejibu kumaliza. Sasa sijui kama kuna kitu nimekibakisha jamani. Kama kipo basi naomba nikumbushe.
Ya nukuu mimi hapa nafikiri sijui maswali niliyoandika mimi hapa ndio mwisho wake.
Na
Sijui sasa kule Shekhe Mahmud.
Hapana, kuna swali moja pia halijajibiwa, japo na hilo bado, kwa sababu yeye ameeleza, amesoma tu ibara zote zile, lakini hakuweza kufafanua vizuri katika hoja mbili, kwa sababu kumbe zipo hadithi dhaifu zinazofanyishwa kazi. Kwanza hiyo ndio faida ambayo nimepata kutoka kwake, ila inategemea na aina ya udhaifu. Hicho nimekumuelewa, sina shaka naye, japokuwa hadithi nyingi anapodhoofisha hasemi daraja gani, yeye anasema tu huyu hajulikani, huyu hivi, lakini kumbe zipo hadithi dhaifu kwa maelezo yake, ila inategemea na kiwango cha daraja. Sasa kwa hapo kidogo nasimama swali, lakini maswali mengine mawili ambayo bado hayajibika au A B C yake hayajibika. Kwanza nilimwambia ili moja nafuta daraja za hadithi ambayo nilitaja pia, lakini hajazifanya, hajazieleza zile daraja kutoka hadithi dhaifu mpaka maudhu. Kuna hadithi maelezo mangapi hapa ya hadithi daraja ngapi na kwa sababu zake, lakini kwa darasa pana nifupishe hilo tu. Ila nilimwambia aeleze, je, wamekubaliana katika kiasi walichotumia wanachuoni juu ya kuainisha Ile hukumu ya hadithi kwamba mwanamme pia hafai ni haramu kwa kiasi alichokitaja moja. Lakini pili nimwambia katika usul fiqh kumeeleza zile aksami za kiasi. Sasa zile tulikuwa tukizitaji, akishasema kwamba labda hii katika daraja ya kwanza, katika fungu la kwanza, mfano yeye atakuwa anajua, kwa sababu sikuja kumfundisha, nimekuja kumuuliza hapa, atoe njia, kwa sababu unaposema kwa mfano, labda nitoe mfano labda katika mgawanyiko wa kwanza wa kiasi kuna hii qiyasul illa, qiyasu illa wanaita qiyasu illa. Tuseme kwamba mfano natoa, una namna yake ya kutoa hukumu kuainisha hili na liharamisha kwa sababu ya hili. Nimempa mfano, lakini kuna aina zile aksami katika usul fiqh. Sasa niko nataka atuainishie ili tupate kukubaliana kweli kipimo cha shehe wake aliyeharamisha mwanamume kupiga dufu kwa hadithi hiyo ambayo haikutaja mwanamume, ila yeye amehamisha kutoka katika hukumu nyingine akaileta hapa. Tunataka zile alaka kitaalamu atuwekee, kwa sababu hii ni dini ya sheria na tupo hapa kujadili mambo ya kisheria. Hilo swali naomba alifafanue.
Mwenyekiti, kwa taarifa, ninapenda nimsaidie ndugu yangu au nimsaidie, niwasaidiane.
Ndio.
Hili swali
Chukua kipaza sauti.
samahani kidogo, napenda kidogo tusaidiane. Hili alikuwa ameshalijibu kwamba wametumia kiasi sahihul i'tibari. Alikuwa ameshalijibu bwana.
Ingekuwa wapi ushahidi wa kiasu sahihu al-itibari?
Endelea na kusikiza. Wewe ndio unaongea hapa.
Anipenda nisahihisha hapo tu kwa sababu kidogo alikuwa ameshalijibu kiasi sahihi.
Haya Sheikh Kasim, nafikiri jibu hivyo alivyokuwa umeelewa.
Lakini tusinirudishe tena nyuma.
Naona mwenyekiti, labda katika kumjibu shekhe, mimi naona kama vile anataka kupoteza malengo. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu maneno tunayosoma ni maneno ya wanawachuoni, wanazungumza kutumia kanuni za dini kwa maneno ya ujumla, wakiamini kwamba wanaosoma ni wanawavyuoni au tulabu ilmi watakaokuwa wameyafahamu maneno. Sasa mathalan mimi nimesoma maneno ya Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari ambayo nimehudhurisha mbele yako ili isomwe. Ibn Hajar hakutaka kufafanua katika maana, mathalan atanambia kama wewe wasema hapo umesoma ni hali. Sasa hali kasema nani? Leta kitabu kwamba hiyo hapo ni hali. Bila shaka tutakuwa kwa hili tutatoka nje ya misingi. Mathalan utasema hiyo ni kinaya au hiyo ni majazi istiara. Hiyo ni majazi gani mathalan? Majazi istiara au mursal, kasema nani hapo? Masala haya itakuwa ni kutaka kupoteza malengo. Sasa jawabu nalolijibu mimi namwambia hicho ni kiasi kilichokuwa sahihi kinachokubalika kwa misingi yake, kwamba kuna jami'ul illa baina ya mume na mke ambayo ni muharram, nayo ni suala la mwanamume kujifananiza na mwanamke au mwanamke kujifananiza na mwanamume, na hii ndiyo illa ambayo ni jamia baina ya vitu hivi viwili ambayo ameiainisha Al-Hafidh bin Hajar, kadhalika Al-Hafidh bin Hajar al-Makki. Sasa alitaka kusema kwamba kasema kwenye kitabu gani, mahali gani, utakuja kuuliza irabu. Mathalan mimi nitauliza swali la irabu au la kibalagha, mathalan wewe ulipofasiri hivyo kwamba wewe umefasiri hali, aliposema wapi, alafu hutopata jawabu na watu hawatopata faida. Nadhani hili inaeleweka. Kwa hiyo tunapoulizana maswali, tuulizane maswali ambayo yana faida, ambayo tukijibu watu watapata faida na kadhalika sisi wenyewe tutapata faida. Sasa mimi najibu kusema kwamba kiasi kilichotumika pale ni sahihul i'tibari, kwa kuzingatia kwamba kiasi ziko sampuli mbili, sahihul i'tibari na kadhalika fasidul i'tibari. Sasa akiniambia mathalan sahihul i'tibari ziko namna ngapi au anuai zake, hayo ni masala yameelezwa, naweza nikafungua kwenye kitabu cha usul fiqh nikamsomea mara moja. Naomba ile mudhakira. Nitazame.
Ndio.
Simama jamaa, naangalia kitabu.
Angalia kwa sababu dakika zako zimeisha pia. Turudishe kule. Huko wewe endelea kuangalia tu. Aha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni swali? Si maswali hajaisha. Hapo umeuliza swali moja, hii ndio swali ya mwisho. Haya, si ndo mimi nauliza tena, si maswali hajaisha.
Ngoja kidogo. Alafu katika hili jamani kuna tambihi. Hichi kitabu ambacho nimekichukua kwa maelezo ambayo Sheikh Kazuba alikuwa anayatoa sijayaona kwenye kitabu hiki.
Allahu akbar,
Lete nikuonyeshe. Njoo hapa hapa mwenyekiti nikuonyeshe.
Bali nitakuja bana Kazuba.
Njoo tu nitakuonyesha, wala hakuna tabu.
Yale maelezo sijayaona katika kitabu hiki, bali nimeona radi kwa bwana Kazuba katika kitabu hiki.
Allahu akbar.
Sijui nisome, sijui kama mtaniridhia.
Soma, soma.
Haya, soma. Mwenyekiti angalia na wewe asome.
Shika angalia.
Soma.
Angalia. Anasema wastadalla, ampigie mstari. Wastadalla jama'atun min as-sufiyya bihadith al-bab ala ibahati al-ghina wasima'ihi bi'alatin wa bighairi alatin.
Allah, Allahu akbar.
Anasema wamestadili jamaa, yani kikundi katika jamaa sufi masufi, wamestadili ai hadithi hii wametolea dalili jamaa, yani kikundi jamaa katika jamaa wa kisufi kwa hadithi ya mlango huu ala ibahati alghina, juu ya kujuzisha ghina.
Sawa. Huyo anakuja katikati mwondoeni. Taaribu mazungumzo. Muondoeni kwa msiweni, taaribu mazungumzo.
Msimuondoe basi kwa fujo, mtu mmoja tu amuondoe.
Mtu mmoja tu atosha, Muislamu ende zake.
Mtu mmoja tu amuondoe basi.
Endelea Sheikh.
Acheni tu.
Anasema wayakfi fi raddi dhalika tasrihu Aisha, na inatosha kabisa kuradi hilo, kulijibu hilo kwa uwazi aliyoutoa mama Aisha fi lhadithi alladhi fi lbabi ba'dahu, katika hadithi ambayo iko mlango baada ya huu. Sasa tunakwenda katika hadithi ambayo kwamba Sheikh anasema kwamba manake hii ndio alikuwa anasoma Sheikh Kazuba humu.
Refa anafunga.
Inatosha twende katika hadithi ya mama Aisha anasemaje, kwamba inatosha kuwajibu wale jamaa wa kisufi kwamba hakuna dalili ya katika masala ambayo kwamba alikuwa anasema. Twende katika hadithi ya mama Aisha anasemaje mama Aisha katika riwaya yake.
Twende mwenyekiti. Funga goli.
Simeze na soma mbili tena.
Hadithi ya Aisha anasema hadathana Ubaid bin Ismail qal hadathana Abu Usama an Hisham an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat dakhala Abu Bakr wa indi jariyatani, kwamba aliingia Abu Bakari na kwangu mimi niko nao majari ya wawili, ya vijakazi viwili, min jawari al-ansari, katika vijakazi wa Kiansari, tughanniani, wanafanya ghina,
Ayo naimba.
bima taqawalat al-ansaru yawma bu'atha, kwa yale walivyozoea maansari katika siku ya bu'atha. Bu'atha wanafasiri wanasema hivi ni siku ilikuwa maarufu kutokana na wao wenyewe kupigana huko nyuma, masala ya Ansari, Ausi na Khazraj walikuwa wanaifahamu kwa siku hiyo maarufu namna wanaofasiri. Wadhalika
Walisi.
walaysat qalat, tutarudi walaysat bimughanniyataini.
Bimuga.
Hawa mama Aisha sasa anatoa tasrihi kwamba hawa kina dada wawili, hawa majari wawili, walaysata, sio hawa majari wawili, bimughanniyataini, sio mughanniyataini, yani si wenye kufanya shughuli yao, sio waimbaji wawili.
Waimba.
Faqala Abu Bakr, Abu Bakr akasema amazamiru shaitan fi baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, hayo ni mismari ya shaitani katika ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wadhalika fi yawmi Eid, na hiyo ilikuwa siku ya Eid. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Aba Bakr inna likulli qaumin ida wa hadha iduna. Ninachokusudia sasa kusema katika hili, ninachokusudia kusema hili katika maneno ya Sheikh Kazuba kwamba makusudio ya kwamba inna likulli qaumin, qaumi wanaingia na wanaume, sijapaona kwa maelezo ya Sheikh Kazuba, sijapaona hapa, tuende tumpe, sijui atuelezee kwamba ni wapi alikuwa anazungumzia katika masala haya.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Naomba nimsaidie mwenyekiti mwenza. Mimi nafikiri sasa Sheikh Kasimu,
Sasa mdahalo ni mimi na wewe, kaa pale. Kaa pale.
ngoja ngoja
Sisi tumepatana kwamba yule asome yeye, ilikuwa nisome mimi.
ngoja basi, hebu ngojeni basi kwanza.
Wewe uache.
Tumeshapata, tushafunukiwa alhamdulillah.
Kama atakai basi na sisi mtuwekee meza yetu kule pembeni, tubishane na ninyi nyote nyinyi hapa.
Yule ni chairman mbali kabisa.
Sasa tunajua mwenyekiti, endelea.
Si kwa niaba yake.
Nasema hivi, Sheikh Kasim, tusikilizane.
Sema kwa niaba.
Nafikiri unanisikiza sana mimi ninapoongea.
Wale kule wanasema na mimi ndio maana nasema.
Mwenyekiti,
Hakusema kwa niaba yangu.
samani. Huyu kasoma kwa niaba ya yule. Yule kamwambia nisomee.
Si sawa sawa, si sawa sawa.
Si sawa sawa vipi na
Mimi nasema hivi kama mwenyekiti, nisikilizeni. Kama nataka na nyinyi na hii meza nayo iingie, tuwekeni na sisi mahali tukae pale pembeni, alafu na sisi muone vituko vyetu tulivyokuwa navyo hapa.
Utavua kanzu uingie.
Sasa nasema hivi, mwenyekiti amesoma hiyo hadithi, lakini nafikiri labda narudia kusema fani ni kitu muhimu.
Sawa sawa.
Sheikh Kasim anielewa sijui?
Sana tena.
Nafikiri wewe ni mtu wa fani na huna haja ya kuelezwa fani.
Siko.
Nafikiri mashehe zangu ni watu wa fani na hamna haja ya kuelezwa nini fani. Kwa hiyo fani ni kitu muhimu. Sio lazima kwamba mpaka sijui uambie kitu gani. Ukiona msemo upo, hebu jaribuni kuuchangua. Kama wawashinda, hebu tuwekeni kinahau basi. Hebu tuwekeni kinahau hapa, hebu tafuteni ubao basi mimi nielekeze kidogo. Hebu tafuteni ubao jamani.
Teni ubao.
Wanafikiri sasa watu watakaoingia katika mambo mengine.
Imamu, tutie bao.
Sasa mbona watu wanakwenda tofauti na nini? Hebu tufanyeni vitu ya mambo yaweze kumalizika, yaishe bwana. Kama ni masuala hivi basi tuwekeni ubao, tutafsiri kauli nini? Tuichangue tu kitu gani. Watu waboreshana kwa vitu vilivyo wazi bwana.
Sawa sawa.
Vipi jamani, sisi ni wasomi wote. Na sisi tuko hapa pia ni wasomi. Lazima tuangalie vitu hivi bwana. Tusibabaishane katika hali kama hizi. Tusitafute sababu ndogo ndogo. Vipi jamani, lazima tueleweshane katika hilo.
Warudi katika uwenyekiti.
Sawa, nasema sasa nilikuwa na jazba, lakini na mimi ndo nikataza watu kwa na jazba, lakini wakati unapokuwa na nino
Mimi kwa taarifa mwenyewe. Kwa taarifa.
Ubinadamu.
na ndo naeleza hivyo kwamba nilikuwa na jazba na mimi ndo nikataza watu kwa na jazba, wasiwe na jazba, lakini hata mtume pia wakati mwingine inapobidi na kwa Sheikh Kasim nafikiri naelewa hii akiwa katika mimba pale.
Ni ubinadamu.
Kwa hiyo nasema ndio binadamu. Sabihari kama lilikuwa liko wapi lile swali labda? Watu nani alikuwa anauliza wakati huo?
Ni upande wangu sasa.
Nafikiri ilikuwa ni upande ule. Nafikiri tutulie, Sheikh Kasim, hebu tuulize hiyo habari hapo.
Kwanza ndugu, kabla ya kuuliza swali, kwa sababu nina wakati, ndugu yangu hapa nyuma ataulizwa, nadhani atakuwa na swali, lakini ninachosema mimi ni kwamba haya maneno yanazungumza hii fi qaumi au inna likulli qaumin, kwamba hii ni nakira yaenea katika nini? Katika kupiga dufu au katika kufurahika siku ya sikukuu. Ibn Hajar anasema hivi, maana aliposema nasoma alafu nitakuletea hapo uone. Asema
Nakira.
Hiyo hii.
sasa kama ni kama kuchanguliwa qaum, tunasema hivi inna likulli qaumin ida, inna likulli qaumin ida. Qaumi ni nakira, tena ni muthbata, yani fi siyaqi al-ithbati wa qablahu kullu. Ina maana ni nakira ambayo imekuja katika siyaqi al-ithbati na qaumu inayoingia wanaume na wanawake. Lakini mimi najibu swali, naona
Mimi nakusikiliza.
na wakati wangu mimi nikuuliza, nilikuwa nataka kusoma ibara tu kuonyesha, lakini mambo nijibu kullu, naona kwamba wakati huu siuhesabu mpaka nitakapoamua kuuliza. Nasema suala la inna likulli qaumin ida, hakuna dalili ndani yake ya kuhalalisha wanaume kupiga dufu. Tunasema inna likulli qaumin ida, kila watu wana idi yao, kila watu wana idi yao. Ni nakira kwamba wakafiri wana idi zao na sisi Waislamu tuna idi zetu. Wake kwa wanaume wanaingia katika hili, wanawake kwa wanaume wanaingia katika kwamba hawa wana sikukuu yao na hawa wana sikukuu yao. Tunachokizungumza sisi, je, inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, hii kauli wa hadha iduna, je, ni ushahidi wa kwamba wanaume wafaa kupiga dufu? Ibn Hajar asema katika kauli yake aliposema waarafahu, maneno ni marefu lakini nitakuwa nimefupisha. Asema aliposema bi annahu yawmu idin ay yawmu sururin shari'iyyin, ni siku ya furaha ya kisheria. Fala yunkaru fihi mithlu hadha, halipingwi mfano wa jambo hili lililopatikana la kufurahi na wanawake kupiga madufu, yani kama la yunkaru fil a'rasi, kama vile ambavyo halipingwi katika harusi. Wabihadha yartafiu al-ishkal, na kwa hili mushkili ndipo unapoondoka. Kwa hiyo tunasema hii neno qaum inawaingia wanaume na wanawake katika kufurahika na si katika kupiga dufu.
Kwa sababu hadithi haionyeshi kwamba mwanamume kapiga dufu, bali hadithi inayofuatia wanaopiga dufu walikuwa ni wanawake. Na kama yuko anayesema ni mwanamume anayepiga dufu, na Sheikh Kazuba nimemnakili akisema hapa hadithi haionyeshi kama ni wanaume wanapiga dufu, lakini masala ya tarki, na hiyo nimemnakili kutoka kwake. Kuacha sio dalili. Kwa wanaume hawakupiga dufu kwenye hadithi hii, na maelezo yaliyotolewa na Al-Hafidh bin Hajar ni kinyume na aliyosema Sheikh Kazuba. Sasa tunakuja katika upande wa swali. Sisi tunawauliza swali wao.
Ngoja ninataka tuelewe tu, maana waumini nataka kuelewa, lakini na wengine pia wanataka kuelewa, kupata faida zaidi. Kwa hiyo mfano wanawake wakipiga madufu, sio eh? Lakini wanaume wakiwepo hapo hakuna shida.
Hakuna shida. Sisi tunazungumza kudunda mdundo wanaume, hakuna. Kama lipo liletwe. Jariati wakiwa wanapiga dufu, ni jari, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jari duna albulugh. Inafaa.
Uliza swali.
Simama bwana.
Ndugu mwenyekiti, swali langu la msingi nilikuwa nataka unipe ruksa kama utanikubalia. Nataka unipe ruksa kama utanikubalia ruksa niulize swali halafu nipate jawabu lake tu kwa ufupi, halafu ndo swali la msingi lijengeke hapo kama utanikubalia.
Nafikiri nimesema huu ni wakati wa maswali, na nimesema meza hiyo hapo iulize swali. Kama iulize swali sio lazima kwa Sheikh Kasim ndio aulize. Nimesema meza hiyo hapo iulize swali.
Umeelewa swali langu?
Aha.
Yaani nataka kujenga swali, lakini swali nataka kulijenga, nataka niulize swali lijibiwe kule, halafu ilo jawabu likipatikana ndio niulize, ndio sasa niulize ile swali la msingi. Yaani jibu fupi, swali fupi na jibu fupi.
Kwa hilo sio la msingi litakuwa. Ni wauliza tu ili upate ile, afu baadaye ndio upatikane swali la msingi.
Yote ndio maana yake kwamba nataka kuuliza.
Basi maswali ambayo hayana msingi hatuyataki.
Au umetumia hapa nani?
Tunataka maswali yenye msingi nafikiri. Sheikh wangu, uliza swali lenye msingi. Uliza swali lenye msingi.
Asante, nishakuelewa mwenyekiti huko uliko, lakini nasema hivi, swali langu katika Uislamu tunavyojua kuna kipindi cha kuhalalishwa vitu. Mfano tunaposema Ramadhani imehalalishwa pengine labda mwaka wa pili, swala imefaradhishwa mwaka wa ngapi? Sasa hili swala la dufu, kupigwa dufu, swali langu limeruhusiwa ndiko kuhalalishwa mwaka gani? Na swali hili tutakapokuwa tumelipata jawabu lake, swali jingine linakuja. Kuna dalili yoyote ima kutokana na hadithi ile ambayo wanaitumia kwamba Mtume amesema kwamba zitangazwe ndoa, kisha watu wanasema kwamba wameamrishwa maswahaba wapige dufu, hadithi ambayo tumeona kwamba mwisho wake ana udhaifu, lakini wenzetu wanaitumia. Sasa je, hadithi hii maswahaba waliifanyia kazi vipi ikiwa hiyo ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi tunajua kwamba maswahaba katika kutekeleza amri wanatekeleza amri. Sasa dufu kwanza lilifaradhishwa mwaka gani au lilihalalishwa? Kiswahili kizuri, lilihalalishwa, kwa sababu inaonekana kwamba hii hadithi ambayo imetolewa inabidi tupate ule mwaka wa kuhalalishwa, halafu ndani yake kuna swali vile vile linajijenga ndani yake. Yaani kwa wanaume, nakusudia kwa wanaume, limehalalishwa mwaka gani kwa wanaume? Tangu Mtume alipochukua utume, maswahaba alikuwa wapiga tu mpaka walipoingia Maka. Je, walipohamia Madina wakawapiga tu, au kuna mwaka ndio ulifikia huo Mtume ndio akahalalisha kwamba sasa pigeni dufu? Huko nyuma ilikuwa halifai? Na ni mwaka gani huo? Ndio pia nishauliza kwamba maswahaba wamelifanyia kazi vipi? Yaani utupe dalili ya maswahaba kulifanyia kazi kwamba nao ilithibitika kwa riwaya moja kwamba maswahaba waliwahi kupiga dufu wanaume.
Kwa hiyo ulikuwa una maana kwamba ilikuwa ni haramu kwa?
Uliza swali kule.
Mimi ni mwenyekiti. Litafika kule ndio na likae vizuri.
Dakika zetu bado zipo. Dakika zetu bado zipo.
Zimeisha.
Nilikuwa zipo ningeweka sawa sawa mimi ili watu wakaelewa.
Kwa hiyo Ndio nauliza kwamba nilikuwa ni haramu. Haya. Shekhe, jibuni hivi.
Bismillahirrahmanirrahim. Napenda kumjibu ule bwana swali lake la kwanza, kupigwa dufu kulihalalishwa lini? Wakati mwingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijibu swali kwa swali. Alipoulizwa aeleze habari za kiyama, sasa nitakuuliza na wewe, kulaaniwa mwanamume mwenye kujishabihisha na mwanamke kumeanza lini?
Amesema kwamba yako maswali mengine yanajibiwa kwa maswali. Amenukuu hadithi, ngoja kwanza taratibu. Amenukuu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naye ameuliza kwamba, kwa hiyo ujibu hivi kwamba umeuliza au lazima kwamba uweze kujibiwa.
Hata Qur'ani halimtalati hal min mazid.
Asema ushahidi mwingine alipo hata kwenye Qur'ani pia kuna huo. Kwa hiyo hebu mjibu.
Labda mimi niliingilia kati kwa sababu huu unaitwa uslubun hakim katika ilmu al-maani, na pia vile vile tunaweza tukawajibu kwa swali pia. Yaani tuende hivi, uliza swali tujibu swali, uliza swali tujibu swali. Twendeni namna hiyo, labda itakuwa ni vizuri zaidi. Mwenyekiti waonaje? Mimi nataka niulize swali.
Basi nafikiri
Allahu akbar. Naam. Nasikia mwenyekiti, naomba kwa nini kwa taarifa?
sasa, ngoja basi nieleze.
Kwa taarifa naomba.
Sawa, nitakupa nafasi hiyo. Naomba tuna nini, muda wa maswali tumeusitisha kwa kuanzia muda huu, tuendelee na habari zingine.
Kwa taarifa nilikuwa naomba mwenyekiti.
Limeshaeleweka.
Kwa taarifa naomba.
Aha.
Nilikuwa nasema hivi, nyinyi viongozi hapo mbele ambao sisi labda dhamana yetu iko mjadala huu uko kwenu. Kionyesha sura ya kama pendeleo pendeleo hivi au kuhamasika haileti vizuri, haileti sura nzuri. Mimi wewe tunataamali vizuri, naona sijui kama nimekudhi, utanisamehe. Lakini shekhe pale yeye ni katika viongozi, lakini amepiga kelele sallu ala nabi, maneno ambayo tumesema katika shekhe kule mwisho. Anasema sallu ala nabi, si mara ya kwanza na nyinyi mmenyamaza kimya. Sasa atatokea mwingine huko takbir. Sasa itakuwa sidhani kama tutakwenda sawa sawa kama tukienda namna hii.
Sheikh Kasim, ni kweli mimi kiongozi, lakini nikuombe radhi kwa hilo.
Basi hamna wasiwasi.
Unajua ni yale mahaba tu, nikuombe radhi kwa hilo inshallah.
Basi hamna wasiwasi. Wakati mwingine jazba ubinadamu.
Na kama vile mwanadamu jinsi alivyo, lakini nafikiri pia nimekusikiza hapa Sheikh Kasimu ulisema Allahu Akbar, pia nilikusikia kidogo.
Nilikuwa nataka kukuzindua wewe kwa sababu
Kwa hiyo nasema na hizo pia hatutaki.
alikubaliki hilo.
Kwa hiyo pia sema kwa nini hesabu kulishana.
Si sababu kulisani nilikusudia, lakini sasa nimefanya makosa.
Ulikusikia wewe wafanya makusudi, wewe ndio unaharibu sasa utaratibu sasa.
Hili nimefanya makosa, nimefanya kusudi kukuzindua wewe.
Basi wewe usifanye makusudi.
Sawa bwana, sirudi tena bwana.
Ukiwa kama mwana wa chuoni yani. Mimi nafikiri sasa swali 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 tutake, itakuwa kama ile ngoma ya watoto hapa. Haitakwisha. Sheikh Kasim ashasema kwamba na yeye atauliza swali. Sasa mimi nafikiri katika ili tuweze kuokoa hili, inaonekana kule pengine hakuna dalili zozote, lakini inawezekana huku pia ikawa hakuna dalili yoyote katika hilo pia. Ndio jinsi ilivyo yani, huo ndio ukweli yani. Ndio ukweli. Kwa hiyo mimi nasema sasa tuendelee katika habari zingine. Tabidi tutafute mwenyekiti mwingine aje akae hapa. Naona sasa sijengewe heshima yangu. Sasa wa muda aje akae hapa ili aweze kuendesha mjadala huu.
Hapana, kwa taarifa. Kwa taarifa. Naomba mwenyekiti, kwa taarifa. Niruhusu bwana. Mimi nakuomba kwa hisani yako kaa. Hawa wale kuvunjia heshima kuombe radhi. Kaa bwana, usifanye hasira.
Waniombe radhi.
Hebu ombeni radhi bwana, tuendeleeni. Nani sasa zungumza maneno, msikie nani kufanya nini?
Yoyote aliyosema aombe radhi.
Sheikh, hebu omba radhi.
Kusema nini labda?
Watupie.
Sisi kwa upande wetu, shekhe wangu, kwa upande wetu, sisi kwa upande wetu tunasema kwamba tunaomba. Mimi nimesikia kauli kisi imetoka kwa nani? Sasa kama sio nyinyi, nyinyi mngenyamaza kimya.
Sisi tunaomba kwamba shekhe aendelee pale kukaa, aendeshe mjadala wetu huu kwa uzuri, na sisi tumemkosea adabu tena tunamwomba tusamehe. Na mimi naomba wenzetu huko walikuwepo huko nyuma wanyamaze kimya, kama wameshindwa wakaende chooni kwanza, alafu wachukue udhu, alafu warudi.
Jamani, ukweli ni kwamba hapa mezani tunaona kwamba vile vile turuke tuende katika mada nyingine, na laiti kama tukiamua hili basi tunaomba mlango huu kama ni vidole maswali kwa nukta hii ya dufu, basi vile vile ifike mahala vikatike vidole au vishushwe. Yani kwa mlango huu ikiwa kama tunaamua kuhama, kwa sababu nukta ziko nyingi na huenda tukazidi kufaidika huko mbeleni. Kama tu anaamua kuhama, basi masala tena ya dufu tuyaache. Mimi namrudishia ndugu yangu katibu atusomee nukta inayofuatilia.
Niombe wenye viti wao watasema kwamba nani aanze.
Naomba kwa taarifa, mimi naomba kwa nyinyi ambao mko mbele yetu hapo, nadhani kwa waumini wote tutakuwa na mashahidi na ndugu zetu upande wa pili, wao wanafahamu kwamba mada hii ya maulid, yani al-ihtifalu bil maulid, ni pana na ni ndefu, na bila shaka kwa furaha ambazo naziona ziko pale, inaonekana kwamba kuna hujja na kuna dalili ndugu zetu wamejiandaa nazo, na sisi tuna hujja na dalili kwa upande wetu. Sasa mimi ninachoona kwamba kama wakati ni mdogo sana, sasa sijui kuna mawazo gani kuhusiana na kuliboresha suala hili kwa uzuri, ikiwa mada ya tawassul ni faru katika suala zima hili la maulidi, limechukua siku nzima na robo ya siku ya leo. Je, suala hili tuliokuwa nalo mnaona ya kwamba litakwisha? Na je, hapo itakapokuwa tumeishia tumepata faida? Yaani kuna dhamana hiyo? Na kama hakuna, basi tunaweza kufikiria vipi? Yani majlis hii tuamue namna ya kufanya ili jambo lizungumzwe, faida ipatikane. Sasa hili lilikuwa naomba nimelihudhurisha kwenu kabla ya kuanza chochote, nani aseme au iweje, lakini naomba ili mlifikirie au tulifikirie kwa pamoja ili tulipe haki yake. Sio lengo tuzungumze tu ili mradi mada yazungumzwa tu alafu mara muda umekwisha basi watu wamekaa njia panda. Kama kuna uwezekano labda kubadilishwa kwa muda, kama ni kesho siku itaongezeka, leo mada ambayo inaonekana labda ni fupi kwa mtazamo yani wa dhahiri, au vivyo itakapokuwa mtakavyoamua, sisi tukiafikiana basi itafanywa kazi. Hiyo ndio rai yangu.
Naam, ndugu zangu, kumetoka rai upande huu kwamba mada hii itakuwa ni ndefu sana. Kama kuna uwezekano kwa rai yake na muono wake, kama kuna uwezekano anasema kwamba tutafute angalau tunadhani kwamba itakuwa fupi, basi tuiingize, alafu hii tuiakhirishe, tupangie muda kama utakuwa na wepesi wa hilo. Na ninyi ni watu mnahitaji kushauriwa vile vile kwamba hii ni sehemu au tawassul ni sehemu katika hili. Kwa hivyo je, tukiingia hili lenyewe na ikiwa tawassul imechukulia siku mzima itakuwa ni zaidi. Kwa hivyo anasema kwamba kwa rai yake na ushauri wake na muono wake kwamba kama itawezekana tuingie ndogo ndogo tu tumalize malize alafu tu. Na masemaji Sheikh Kazuba hapo.
Ngoja aseme Sheikh Juma.
Kwanza napenda kumpongeza ndugu yangu pale Sheikh Kasim Mafuta. Nilikuwa nikimsikia tu, nilikuwa sijamfahamu, leo alhamdulillah nimekuja kumjua hapa. Na sasa ile sura nilokuwa nikimfikiria labda basi naona ameanza kunipa sura nzuri, kumbe hakuja kuzungumza ila ni kwa ajili ya Mungu. Hili napenda kumpongeza kwa sababu mada ya maudhui ya maulidi yanahitaji muda ili faida watu wapate. Sasa na leo muda umekwisha. Ikiwa tawassul ni far'i katika maulidi kama alivyoeleza, imechukua mchana na robo mchana, na hii pia tusiikadirie. Hata hii mada tulioimaliza hapa, hii ya dufu, hatukutarajia pia kwamba ingelichukua muda mwingi namna hii. Na kesho ni siku za kazi, tukiwaambia watu waje saa 4 itakuwa pia. Kwa hiyo inshallah nafikiri hili tunaliacha katika meza wenye viti, lakini ushauri wangu mimi nitakubali tuliakhirishe Mpaka lini inshallah baada ya kurudi katika swala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si ni ushauri kila mmoja anatoa. Ushauri sasa hivi tuko kwenye shura au si ndio mwenyekiti? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kweli nami pia nampongeza kwamba mada hii ni mada yenye nafasi pana. Na ninakumbuka wakati mada hii twazungumza Boma Ng'ombe, ilichukua Jumapili moja tukaakhirisha tukaja Jumapili. Kwa hiyo ilichukua siku mbili mada moja. Kwa hiyo swala la kuakhirisha kwa kweli linakuwa ni swala la msingi ili tutafute muda ambao utakuwa ni muafaka kwa kuzungumza hilo swala la maulidi kwa nafasi pana zaidi. Kwa hiyo mimi pia nawafikiana na Sheikh Qasim, pia nawafikiana na imamu wangu Imam Juma bin Shaabani, nafikiana kwamba tuakhirishe alafu tupange ule muda ambao utatosheleza katika maudhui hii ya kuizungumzia maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Labda niseme kwa niaba ya mwenyekiti, siwezi nikawavunja mashekhe wangu kule na mashekhe wangu huku kwa kuwa wameshakubaliana, lakini kwa upande wa waumini haswa wa Mwanga, hii ndiyo ilikuwa mada haswa wanayokuwa wanaisubiri kwa hamu kubwa, ili waweze kutoa kiu yao kama vile walivyokuwa wanaisubiri mada ya dufu. Lakini kwa kuwa mashekhe wamesema kwamba lifanywe taakhar na wamekubaliana pande zote mbili, basi mimi siwezi kusema kitu chochote, ila labda turudi tena tuwaulize kwa pande zote mbili kwamba waseme tuzungumze mada gani ambayo haitakuwa imechukua muda mrefu. Kwa sasa hivi ni saa 9:41. Kwa hiyo wakubaliane kwa pamoja kwamba mada inayofuata ni ya kutikisa kidole ndani ya swala, mada nyingine inayofuata ni talakini, mada nyingine inayofuata ni kunuti, kudumu katika kunuti katika swala ya subuhi, mada ya mwezi, mada ya vazi la wanaume, bimaana kwamba kuna wengine wanakata suruali zinakuwa juu, kuna wengine wanaacha suruali ndefu, alafu kuna dhikri baada ya swala, kuna kufunga swala kutoka kwenye itidali. Sasa wakubaliane kwamba naam, Sheikh Hussein amenibana, lazima nkiri hii ya dhikri baada ya swala, yani kuleta dhikri kwa sauti baada ya swala nilichomeka mimi, ilikuwa nchoma choma hii. Sasa Sheikh amesema hii hatukukubaliana. Ni kweli, haya twende kwenye tulizokubaliana. Kuna kutikisa kidole, mashekhe mwasemaje? Twende kwenye kutikisa kidole.
Mimi bado nitakuwa na maoni,
Naam.
muda hauruhusu. Muda wa kuja kujadili ile mada. Mwenyekiti, hizo mada zote hakuna hata moja itakayomalizika katika muda huu mfupi uliobaki. Na kwa kuwa ni jambo la dini, ni bora tulipe nafasi kubwa. Sasa ule muda tutakaa na ikhwanuna tutajadili. Sio mnielewa?
Kidogo.
Hizo mada zote hizo zilizobaki hapa, kutikisa kidole, isbali, dua baada ya swala, lolote lililoko pale, hakuna mada hata moja inaweza kuzungumza ndani ya saa moja au mawili. Tukienda kuswali, tukirudi ni 11 kasoro na 11 na nusu mdahalo unafungwa. Hatuwezi kumaliza chochote hapa.
Lakini kaka, tusingebaki hivi hivi, ushauri wangu lakini kwamba tusingebaki hivi hivi kwa wakati huu, saa 10 kasoro mpaka saa 11 tukaondoka hivi hivi, hata tungeanza anza kidogo.
Na
Kwa taarifa mwenyekiti.
Alafu pia nakumbushia, samahani kidogo, nakumbushia jamani kwamba vile vitabu vipo na Sheikh Abdallah, mimi nakunukulu kauli yako kwamba utaonyesha vile vitabu vipo.
Kwa taarifa bwana.
Tunaomba Sheikh Abdallah katika lile ni kuonyesha na mambo na kuendelea kuridhisha kwa watu na mambo tunaendelea mambo mengine.
tunaendelea.
Maalim.
Mwenyekiti, mada ile ya tawasuli ilikwisha haijesha?
Naam kaka. Ilikisha kwa ahadi kwamba utakuja kuonyesha
Ngoja, alahidi nani?
wewe.
Meza hii imeonyesha, imeahidi kwamba vitabu vile viwili Ibn Khuzaimah sahihi yake.
Sasa nisikilize swali langu.
Naam.
Kama ilikuwa tumeahidi, ilikwishaje ile mada ya tawassul?
Ile mada imemalizika kwa ahadi kwamba utakuja kuonyesha.
Ngoja kwanza. Naomba sikiliza swali. Kweli sisi hatujaonyesha chochote katika Sahih Ibn Khuzaima wala katika Bukhari.
Naam.
Ile mada ilikwishaje?
Ilikisha kwa itifaki kama alivyosema kiongozi anasema kwamba mada hii imekwisha, lakini ahadi iko pale pale, tukubalie tuilete usome au la.
Swali langu mwenyekiti una
Ngoja kwanza kidogo.
haya, ngoja unanielewa, lakini swali langu nalouliza mwenyekiti, sikiliza mada kwani, ngoja na mimi nisikilize kwanza.
Ngoja kwanza kidogo. Ninakupata ndio maana nakujibu kidogo. Hebu kwanza kidogo.
Mimi na imani hujanielewa swali ninalouliza.
Naam, rudia swali.
Sisi mada tunazizungumza hapa kwa vitabu. Ushafahamu, ndio shawahidi zetu.
Naam.
Sasa ikiwa mada tuliifunga imekwisha bila shawahidi, kweli ilikuwa imekwisha kweli?
Kwa maamuzi yaliyotoka katika meza ni kwamba maudhui hii imekwisha, isipokuwa Sheikh umeahidi kuonyesha toka mapema tulikuwa tunaimba hili, utaonyesha katika vitabu na vikaletwa.
Imekwisha. Sasa
Kwa taarifa.
basi irudisheni hiyo mada, tuirudishe.
Ngoja, taarifa, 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 taarifa.
Turudishe tu. Kuna tabu gani?
Mwenyekiti, taarifa samahani.
Mruhusu yule kule kwanza labda.
Nitaka nitawaruhusu nyote, ila naomba nitoe taarifa.
Haya.
Mimi kwanza nilitoka hapa, hapana, sio huko, nilienda kutawala au kuchukua udhu ili kurudisha hali yangu kidogo katika, nafikiri Sheikh Kasim afahamu hizo. Sasa tunaelewana. Lakini nikasikia kwamba kuna mada ilikuwa ya maulidi iweze kuzungumza. Sheikh Kasim akatoa rai yake kwamba kwa jinsi anavyoifahamu mada hii ni kwamba ana uzoefu wa sehemu nyingi wanazokwenda, lazima itakuwa itachukua muda mrefu na haitaweza kumalizika. Na huu mjadala wetu nafikiri kwa ilivyo mwisho wake kwanza itakuwa ni leo. Kwa hivyo basi akaomba kwamba mada hii rai lakini ingeweza kuachwa au watu waangalie mada nyingine au lipatikane jibu kutoka katika meza. Mwenyekiti wangu nafikiri kwa mbali nilimsikia akisema kwamba walienda kule wapi sijui Moshi huko, ikazungumzwa kwa muda siku nzima na siku ya pili nafikiri jinsi ilivyokuwa ni ndefu. Kwa hiyo mashehe zangu upande ule wa kule nao wakaunga mkono, wakasema kwamba ni kweli inahitaji muda mrefu sana na lazima iwekwe kesho, lakini kesho si lengo letu si waumini waweze kuelewa, sio? Lakini kesho ni siku ya kazi, sio? Watu wataenda makazini. Sasa ile iko wapi ile haja yetu zaidi itakuwa iko wapi? Itakuwa hakuna. Na kivyo vyote kuhusu, kwa hiyo kuna mada nyingine ambazo zipo, na kwa muda tuliokuwa nao na kwa muda tuliokuwa nao huu na namna ya mada jinsi inavyojadiliwa, ni kivyovyote kwa muda tuliokuwa nao hakuna mada itakayokuwa fupi. Zote zitakuwa ndefu, itachukua muda mrefu na hatutazimaliza, na wala kesho hatutapata muda kuweza kufanyaje kuzikamilisha hizo. Kwa hiyo na mimi katika ushauri wangu kama mwenyekiti, basi ninawaombe mashehe wote tuweze kughairisha mjadala huu, ila watu wakae pamoja, mashehe wa upande kule ule na upande huu, waweze kupangilia kwamba ni siku gani ili watu waje kujadili tena maswala kama haya. Lakini pia lengine, na mimi hizo na mimi ni rai, sio kwamba ndo nishaamua hivyo, munielewe hivyo. Maana kwenye masikia na mimi ni rai nilikuwa naizungumza hiyo, sio kwamba nimeshaamua. Lakini lengine tumezungumza na shekhe wangu hapa, watu kidogo ikawa wanasumbuana na nini, lakini nafikiri katika hali tu hizo za nini za mjadala ndio ulivyo. Ila tunachosema ni kwamba tunaporudisha tulete vitabu vianze kusomwa, najua kitajengwa hoja nyingine kule au atajenga hoja nyingine. Kwa hiyo tunaanza kitu kile kile moja wakati tushamaliza hapo. Mimi nafikiri tu swala hilo tuachane nalo ili tujadiliane katika haya mengine yanayofuatia baadaye tukiwa kama Waislamu. Waislamu sifa yao ni usikivu na kuelewana, nafikiri. Sio Sheikh Hashim, eh? Nafikiri vikaratasi nilivyovipata mimi niliambiwa kwamba watu hiki hapa kimoja na kisoma, chengine sijui mwenyekiti kiko wapi, kimesema tafadhali wenyekiti, tunaomba maswali yajibiwe kwa hoja kwa mujibu wa wanachuoni na wala si kwa mujibu wa, ameandika Kasim wala Kazuba.
Tafadhali Ustadhi Maulana kuwa mwadilifu. Si tu Maulana kwanza. Sawa? Kwa niwe mwadilifu. Mimi nafikiri ni mwadilifu zaidi. Kwa hiyo hiki ndio nilichokipata mimi. Nafikiri watu waliojibu wamejibu kwa hoja mdali. Kwa hiyo sikuwa na haja kukueleza wewe kwa sababu watu kwa tumia vitabu hapa ilivyo. Na kuna chingine hapo ustadhi alikuwa nacho akazungumza kwamba tunaomba na sisi wasikilizaji ambao ndio tunahitaji elimu tupewe. Tunahitaji elimu tupewe nafasi angalau ya kuwauliza mashehe maswali mawili. Wabillahi tawfiq. Nafikiri hii ndio barua pili iliyokuja. Sasa sijui kama mlikuwa mna ipi nyingine.
Kuna taarifa.
Hebu shekhe ulinyosha kidole, kwa hiyo zungumza kidogo.
Wacha aseme, nazungumza baadaye inshallah. Wacha aseme, nikiona iko haja ya kusema nitaomba.
Inshallah warahimu sana wewe.
Na
Inshallah.
Mimi rai yangu, umetoa mtihani mkubwa kwa mijadala kuijadili hapa moja kwa moja kwa sababu nyingi tofauti. Sisi tunahitaji kukaa kama sisi na wale watakaa kama wao, alafu nyinyi meza ndio tutawasiliana nanyi katika kujua kama tunaendelea kesho saa ngapi, vitu gani vipangwe. Hilo ndio la msingi. Lakini nafikiri kingine ni swala baada ya muda kwenda kuswali mpaka tukirudi kila mmoja atakuwa kichwani ameshapata kitu. Kwa hivyo tunaweza tukawa tumefikisha mawazo mazuri. Ima upande wa mada kama ulivyosema, mimi nasikitika kwamba wenye vitu wenyewe mnasema kwamba mada muhimu ndio hiyo ambayo zinataka kuja, lakini mmesahau kwamba umuhimu ulikuwa upewe nafasi ya kwanza. Maana yake nuqaddimu al-ahamu thumma al-muhimu. Sasa ahamu tumeacha, tumetumia muhimu. Mimi nilikuwa naomba tuswali kwanza, alafu tutashauriana sisi kama sisi meza, wale watashauriana na nyinyi mezani mtatoa jibu, tutakaa pamoja kujua tunafanya nini bila kujadiliana mbele za waumini hapa.
Kwa taarifa na mimi. Mwenyekiti, kwa taarifa.
Mimi na sawa. Na mimi nafikiri shekhe wangu pale, haya ni makubaliano na hizi mada mlizipanga nyinyi. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya mwenyekiti kuambiwa kwa nini mmeanzisha hizi, kwa sababu hizi zilipopangwa mlikuwepo zikapangwa hizi. Na kwamba swala la kusema kwamba mkutano, mimi sijasema kwamba nimeamua hivyo, nilisema natoa rai, lakini eleweke hivyo. Kwa hiyo na wewe sasa iwe ni rai sasa hiyo, au omba iwe hivyo.
Mwenyekiti, kwa taarifa. Taarifa, jazakallahu khair. Mimi kwa wastani kwamba pengine tunaweza tukawa tumeambiwa basi majlisi imekwisha. Mimi kwa wastani nawashukuru watu wote ambao wamehudhuria hapa wakatusikiliza, kadhalika ndugu zetu ambao tumejadiliana nao, yani kwa mapenzi ya kidini, walillahi alhamdu. Pamoja na kwamba kuna maneno hapa na pale ambao mengine ya kujeruhi, maneno ya kuudhi. Haya ni mambo ya kawaida ambayo yanaweza kujitokeza na watu wanaombana radhi vile vile. Cha msingi ni watu kuzifikiria hoja ambazo zimetolewa kwa upande wako. Yule mtu akakaa akasome akaona lakini kitu fulani kimezungumzwa kweli, na baadaye akafanya utafiti. Hili nalishauri kwa pande zote zetu, tuyarejee masala vizuri na tuangalie, je, tumesoma sawa sawa, tumeelewa hizi nukta ambazo tumezigusa. Alafu swala jingine, kama itakuwa imeshindikana majlis mathalan kuambia, kuwalazimisha ndugu zetu kwamba Sahih Ibn Khuzaimah hii hapa someni, mtupe tuonyeshe iko mahali gani, labda Musnad Imam Ahmad ndio hii hapa juzu 20 hizi, hebu tuonyesheni ile hadithi iko mahali gani. Kama itakuwa ni taklifu na vile vile ni kuirudisha mambo tena jadhaan, basi sisi binafsi, mimi binafsi ndugu yenu Qasim Mafuta, mimi binafsi, kwa sababu mimi nasema hivi, hizo hadithi hazimo humu. Kwa hiyo nilikuwa naomba binafsi private mnionyeshe baadaye, kama Sheikh Kazuba yuko, Sheikh wangu pale namsahau jina lake, lakini Sheikh ile Az-Zarami Ad-Dar Salami, mashaallah, na Sheikh wengine ambao wako pale, tukikutana pembeni, kama unaambia bwana angalia juzu fulani ukurasa fulani kadha kadha, alafu mimi nitajua na kufanyia kazi. Lakini mimi ninavyofahamu kwamba hizi hazimo na wala Ibn Khuzaimah kufanya hivyo. Kwa hiyo naoshauri hivyo ili mjadala usije ukarudi tena mwanzo watu wakavutana na nini kama mlivyoshauri. Kwa hiyo hii ni rai yangu, ninaomba watakuwa wamesikia na nyinyi mmesikia nadhani.
Waumini tusiwajengee dhana mbaya kwetu sisi viongozi. Narudia tena, nafikiri waumini tusiwajengee dhana mbaya. Tukaswali, sasa hivi ni saa 10 kasoro dakika 6, watu waende wakaswali. Matangazo shamaliza matangazo. Watu wakaswali kwanza. Tukirudi tutaendelea, tukaswali kwanza. Tukirudi tutaendelea na matangazo na nini yani.
Lakini nachoeleza ni kwamba watu wasiwajengee viongozi wasiwajengee waumini dhana mbaya.
Nadhani mimi nitakuwa nimewasiliana moja kwa moja na Sheikh Hussein. Sheikh Hussein najua yeye ataweza kumpatapi Sheikh Qasim Mafuta, halafu tutawasiliana moja kwa moja na kina Ustadh Juma pamoja na Sheikh Kazuba. Basi tutakuwa tumefanya hadhiri hapa, na nadhani kipindi hicho tukijaaliwa, basi tutaona mijeledi mingi zaidi ya hii au zaidi ya ile ambayo tumeiona leo, tutaweza kupata faida na kuchuma mengi. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe umri tu mrefu wenye manufaa tuweze kufikia hiyo siku. Baada ya kusema hilo, nitoe shukurani za dhati. Nachukua nafasi hii kutoa shukurani za dhati kwanza kwa wahadhiri wa pande zote mbili. Nawashukuru sana kina Ustadh Kondo, Sheikh Kazuba, Sheikh Juma, Sheikh Abdullah. Kadhalika namshukuru sana Sheikh Qasim Mafuta, Sheikh Hussein na wengine wote ambao wako hapa, bila kumsahau mwenyekiti wangu Sheikh Fadhil Rashidi pamoja na al-akhi Ustadhi Mbwana pamoja na Sheikh Fahad Abdallah, Sheikh Abdul Fadhil Qasim, Sheikh ndio wewe? Habari kubwa Sheikh Al-Qasim, mashallah. Kumbe ndio wewe Sheikh. Haya, Nu'man Msekeni, huyu Sheikh wangu Hussein maarufu sana, mtajataja sana. Basi na wote ambao wamehudhuria katika hafla hii. Kadhalika napenda kuwashukuru waumini wote wa pande zote mbili, wale ambao wametoka na magari sehemu mbalimbali, wale waumini wetu ambao wametoka maeneo mbalimbali wakaja kusikiliza mdahalo huu, wakaweza kuchuma walivyokuwa wamechuma. Na washukuru sana kwa kujitokeza, na wakati mwingine Allah atakapotuwezesha kukutana tena, mjitokeze mara mbili ya hivi ili tuweze kuchuma katika yale ambayo amearidhia Mwenyezi Mungu na mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya shukurani hizo, nitoe tangazo kwa waumini wa Mwanga ambao wanaswali msikiti mkuu. Wanatangaziwa kwamba na uongozi wao kwamba kwa kuwa kesho wahadhiri wetu wanarudi kurejea Dar es Salaam, basi leo baada ya swala magharibi wanaomba watu wote wahudhurie ili tuweze kuagana nao inshallah, Allah akiwa ametuwezesha kufikia.